Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tukiwa tena na wageni wetu Sheikh Abu Shuraim pamoja na timu yake, tumekuja kutembea mtaa hunu wa Madina, na ulikuwa ukiitwa Irani, lakini kwa vile kukawa fujo fujo lingi na balaa nyingi, kaona kuite Madina kutulie, na kupitia bishara hizo kumekuwa Madinatul Munawwara, Maweni ama Maweni kwa kadiri. Na leo tumekusudia kutembelea madrasa mpya kwamba mwaka jana tulikuwa na Sheikh Abu Shuraim, ikiwa sasa ndio inaanzishwa ile madrasa, sehemu iliyokuwa ni sehemu ya vilevi, sehemu ya tembo, sehemu ya uchafu. Wakaamua watu wa mji wakishirikiana, haswa ikianzishwa fikra kwenye msikiti kwamba ile sehemu yafaa ihuishwe katika mambo ya kheri, na katika la kheri ni kuhuisha elimu. Kwa hiyo kukaasisiwa madrasa katika sehemu kama hiyo. Huu mtaa alhamdulillah ulikuwa ni mtaa watu wakiogopa hatari za watu wa kukuvamia na nini hiyo, lakini alhamdulillah kwa baraka za elimu na baraka za dini na baraka za Uislamu kumekuwa pahala pa neema. Hasa watu wana hamu kwamba mulikomea wapi baada ya kuanzisha zile harakati, na Sheikh Abu Shuraim akaja na pia akapata amana akaleta. Sasa ni uzuri ukishakupanda mti ama mte uje uangalie umefikia wapi, na leo ndo tuko hapa kwenda kuangalia hiyo madrasa kuanzia ilipoatwa imefika wapi. Hizi ndo mazingira iliyoko, vichochoro, lakini hata ukiangalia utaona kwamba hapo mbele utaona watoto wenyewe wanaelekea kwenda kusoma. Kwa hiyo ni sehemu sasa kumekuwa neema, kumekuwa baraka, kumekuwa na nuru. Ona wanafunzi wamejaa, kumbe ni sehemu ilikuwa yasubiri kama madrasa. Huenda kukajengwa madrasa sehemu kukawa hakuna wenye kusoma, lakini angalia mazingira kama haya, ni kwamba watu walikuwa wanataka kusoma na sehemu hii imerudi. Hili ndilo jengo la madrasa mnaliona lilivong'ara, lilivyopendeza, ndio hili jengo. Na
Mashaallah, kaifa halukum? Hali tayyib, walhamdulillah, alhamdulillah.
mashallah, mashallah.
Basi mimi sina la kusema isipokuwa ni furaha tu kwa kuwaona wanafunzi alhamdulillah, na hamasa walionayo ya kupenda elimu, na hivi sasa wako katika jengo lile lile ambalo kwamba zamani tulikuwa tukiambiwa kwamba ni club, ni sehemu ya watu kuja kulewa, ni sehemu ya watu kufanya machafu. Ukipita maeneo karibu na hapa unapigwa ngeta, bimaana unavamiwa, lakini